Nchi ya ahadi, when the Israelites reached the land of promise,
Waisraeli walipofika nchi ya ahadi.
and there are some tribes which told Moses, requested Moses, that leave us here, because as we are already seeing a good land here, blessed to inherit, just leave us here, leave us to stay here. We are already satisfied with this side of the land. Moses told them, no, even if you have liked this side and you have loved this side, leave your wives and children here. We shall cross the Jordan together with you and make sure everybody else has gotten their inheritance.
Oh yes.
That is the time you will come back to your wives and children, because there is no reason whatsoever that your satisfaction, your achievement, hallelujah, would cause you to stop serving the Lord, would cause you to stop doing something for the Lord.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
By the way, you are saved to serve.
Oh yes.
If you are saved to go to heaven, you will die the day you get saved.
Oh yes. Oh yes. Kuna makabila ambayo walimwambia Musa kabla hawajavuka Yordani kwenda ng'ambo ile kwamba Musa, tumetosheka, tumeona hapa mahali ambapo tunapaona inatosha mifugo wetu, inatosha, inatutosha sisi hapa.
Yes. Hapa Kipsolo. Twende, endelea.
Musa akasema la, ni lazima kama mmefurahia mahali hapa, ndiyo nitawaruhusu, mtawacha wake zenu, mtawacha mifugo wenu na watoto wenu, na tutavuka pamoja tuende mpaka ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alituahidi. Na tukishafika mahali pale tutakamilisha kile Mungu alituita tukamilishe, na kila mtu akisharithi sehemu yake ndipo mtarudi kwenu mahali ambapo mlifurahia. Yes.
Hello, is somebody inside here?
Oh yes.
Why do we settle for the little?
Kwa nini tunaridhika na kidogo kidogo?
The blessings that God has bestowed upon us so far, what meant to help, were meant to help the work enter its second phase, but we got scattered, each one into their own corner of little prosperity.
Ile Zile
Unabarikiwa kidogo, unakaa kwa kona yako. Nishajenga, niko na kagari, hata kama ni kalon, niko na hii, niko na hii. Sasa wacha wale madikonesi wengine watandike church. Mimi nilitandika tangu zamani.
Zile baraka zilifaa.
Interpret, maana nilikuwa nimeongea kimombo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tuendelee.
Zile baraka kidogo kidogo ambazo tulipewa ni za kutusaidia tupate kuendelea na maono na mwito ambao tulipewa.
Nishakura.
Sio, lakini wakati mwingine zile baraka kidogo kidogo zinatufanya kila mtu anaenda kwa pembe yake, kwa kona yake, na huko anajishughulisha na anakaa pale. Zile baraka hazikufaa kututawanya jamani, zilifaa kutufanya tuendelee mbele.
Amen.
Amen.
You know, God gives you to prosper because He wants us to move to the other phase.
Oh yes. Mungu anatupa baraka tutajirike kidogo kwa sababu anataka tuingie awamu nyingine.
Kumbe hivi ulikuwa unaimba vizuri kabisa mpaka siku ukiolewa uimbi unakwisha.
Oh yes. Oh.
Ulikuwa unamuimbia nani? Kumbe ulikuwa ukiona huyo ndugu ndio unatuambia teremka, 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 alafu unasahau kutuambia panda, alafu unaanza kuongea ukiwa hapo. Amen. Hallelujah, praise the Lord.
Ulituacha chini. Ulituacha chini.
Yeye anatuacha chini na magoti yetu imeanza kuzeeka. Amen. Lakini baada ya kuvalishwa pete hatuteremki tena. Hata angalau.
Leo kama ulikuwa unatuteremsha unatuacha huko chini, ilikuwa bora. Amen. Little blessings, they usually cause, brethren.
Baraka kidogo kidogo zinasababisha wapendwa.
You don't have a revelation that those blessings were supposed to be used by God to take us to the second phase.
Hauna
In fact, all the gold and the silver that God told the children of Israel to pick from the Egyptians was the gold and the silver that built the first house of worship in the wilderness.
oh yes. Mm-hmm. Mm. Oh yes. Oh yes. Zile baraka kidogo kidogo ambazo tunapata zinafaa kutupeleka kwa awamu ya pili.
Yes. Yes.
Ukumbuke kwamba zile dhahabu na fedha ambazo wana wa Israeli walipewa kibali na Mungu wachukue kutoka kwa Wamisri ndizo zilitumika kujenga ile hema ya kwanza, hekalu ya kwanza.
So I can completely say that the first tabernacle where there was full of gold in it, and that's what I'm teaching in my class.
Oh yes. Mm. Mm-hmm.
Hallelujah, praise the Lord.
Yeah.
That money and that silver and that gold, I can testify it came from Africa.
Mm. Mm. Oh yes.
It came from the people that are seated here.
Amen. Oh yes.
Because Egyptians were Africans.
Mm.
Egyptians were Kipsigis people.
Oh yes.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Egyptians were Luos.
Oh yes.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Mm-hmm.
No, let nobody cheat you with the movies that you are seeing today.
Mm-hmm.
Pharaohs were totally black according to DNA tests, amen, that have been done.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the silver and gold that God gave them favor to have is the silver and gold that God told them to contribute to build the house of God.
Mm. Oh yes. Oh yes. Mm. Mm-hmm.
The house of God should be seen shining with gold and silver.
Amen.
Hallelujah, praise the Lord. But our problem is, the moment you get your bit, you go and stay there and look at how hawana hii kama wewe.
Mm-hmm. May God help us. Zile dhahabu ninaweza thibitisha bila pingamizi wala bila wasiwasi kwamba zile dhahabu ambazo Mungu aliwasababisha wana wa Israeli wapate zilitoka Afrika na zilitoka kwenu nyinyi, zilitoka kwa watu wa Kalenjin na Wajaluo ambao walitoka Misri. Hata historia inathibitisha hivyo. Kwa hivyo ninaweza kusema kwamba zile baraka ambazo Mungu anatupatia sio zile ambazo zinatutawanya, bali niko tayari ama ninaamini Mungu kuona nyumba ya Mungu ikimetameta, nyumba ya Mungu iking'aa kupitia zile dhahabu ambazo tulibarikiwa, kwa sababu hawakubarikiwa tu, hata sasa tuko nazo.
Yes, asante. Are we together?
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Chukua hiyo simu alafu urudi ndani. Amen.
Amen.
Amen. Is somebody inside here?
Oh yes.
You do not stop service to God because of earthly blessings, which were meant to help us serve God better.
Haukomi kumtumikia Mungu kwa sababu ya baraka.
Amen.
Zilinuiwa kutumika.
Romans 8:38 onwards.
Warumi 8:38.
For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height of blessings, nor depth of blessings, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
If Christ cannot separate himself from us because of all these things that are mentioned here, why do we separate ourselves?
Oh yes. Kama Kristo hata ruhu.
Wife, not from the Canaanites that are cursed, but go back to our village.
Yes. Oh yes.
Enormous task.
Alimpatia mtumishi wake kiapo, alimwapisha kwamba hatamchukulia kijana wake binti kutoka kwa mataifa, lakini alimwapisha atoe kutoka kwa watu wake.
Then he took the work.
Na akachukua ile kazi.
In verse 14, he set a fleece before the Lord.
Kwa mstari wa 14 akaweka
Sema fleece tu. Amen.
fleece mbele za Mungu, manyoya.
Hallelujah. Amen. And he prayed and told God,
Na akaomba na akamwambia Mungu, niko katika kazi hii, niko katika huduma hii.
I am on this mission. I am on this service. How many workers are still praying?
Watendakazi wangapi bado wanaomba?
Bring me a lady who will give me water to drink.
Niletee binti ambaye ataniletea maji ninywe,
And she will agree.
na atakubali,
And then she will say, I will also water your camels.
na aseme pia nitanywesha maji ngamia zako.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
And then through that, I will know that the hand of the Lord has prospered my way.
Na kupitia hiyo nitajua kwamba mkono wa Mungu umeninawirisha.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
And truly, the damsel came.
Na vivyo hivyo alivyoomba, binti akaja.
And this is what she did.
Na hivi ndivyo alifanya.
And in verse 27 of Genesis 24, and he said, Blessed be the Lord God of my master Abraham, who has not left destitute my master of his mercy and his truth.
Oh yes. Yeah.
I being in the way,
Yes.
the Lord led me to the house of my master's brethren. I being in the way, you must remain in the way.
Ni lazima uwe safarini, uwe kwa ule mwendo, ule mkondo.
You know, I don't know, but hii utajiri ndogo ndogo inatusumbua sana.
Sijui lakini
Na Mungu anataka kutupa kubwa. Kubwa ni kama ile Eliaza alikuwa na. Eliaza alipewa macamels na magold abariki watu ovyo ovyo. Kama ni wengine tungepiga kona na hata hatungeonekana tena.
Yeah.
Kwa sababu alianza kupeana gold kwa dem pale kisimani.
Yeah.
That's what the Holy Spirit wants to do to the church.
Oh yes.
He has a lot of gifts to release to them.
Roho Mtakatifu yu hiari kupeana vipawa kwa kanisa ovyo ovyo.
But is the church ready?
Wacha nitumie hivyo tu.
Is the church ready?
Lakini kanisa li tayari kweli? Tuko tayari?
He remained focused. We should remain focused.
Alibaki na mtazamo ule ule. Nasi tunafaa kuwa na mtazamo huo huo.
We are in a big thing, man.
Tuko kwa jambo kubwa jamani.
It is very big and very huge.
Ni kubwa.
I'm looking forward that even here, Nyabokeki region, we can have our own prayer center and other things.
Oh yes.
I was in that prayer center and I was amazed at what is happening. And I was saying, this is actually self-sustaining.
Oh yes. Ninatazamia siku za awali ambapo Nyabokeki tutakuwa na mahali petu pa maombi.
Because we will have to serve God until our last day here on earth.
Kwa sababu tunafaa kumtumikia Mungu hadi siku ya mwisho yetu hapa duniani.
William Booth, the founder of Salvation Army,
William Booth, yule mwanzilishi wa Salvation Army, jeshi la wokovu,
one day he was praying,
siku moja alikuwa anaomba
and he had a workers' meeting like here.
na akawa na mkutano wa kongamano la watendakazi kama hii.
So he said, Father, in Jesus' name, let these people die. And all of them opened their eyes.
Alisema, Baba, katika jina la Yesu, wacha watu hao wafe. Kila mtu alifungua macho,
Because dying is the last thing you expect.
kwa sababu kifo ni jambo la mwisho ambalo unatarajia.
But he had not finished his statement.
Lakini hakuwa amemaliza.
He said, let all these workers die like for 2 minutes and take them to hell so that they may see how bad hell is, and then bring them back here on earth. I know They will begin to preach to everybody in the streets like never before. Because when you see the reality of hell, you will not joke.
Oh yes.
You will want every soul not to go there.
Amen.
That's why I prayed that prayer.
Aliomba kwamba wacha hao watendakazi wafe dakika 2, na kwa hizo dakika 2 wapeleke waone ile vile jehanamu kuko, alafu wakirudi watakuwa na umahiri wa kuhubiri, watakuwa na azma ya kuhubiri kwa sababu ya yale ambayo wameona.
Hello.
Amen.
Praise the Lord. This is what happens when founders are so powerful and the people who follow founders, they dilute the message of the founder.
Oh yes. Hivi ndivyo inafanyika kwa waanzilishi ambao wako na nguvu, wanao na wanaofuata hawana nguvu.
Have you seen the Salvation Army uniform? It has S here and S here. The meaning is served to serve.
Amen. Zile nguo ama nguo rasmi za Salvation Army iko na S hapa na ingine hapa, inasema umeokolewa kutumika, saved to serve.
But do they serve?
Lakini wanatumika.
Amen.
Amen.
Those band, and God help me before I close my eyes here on earth. We should have a band, a brass band, like an army band.
Mm-hmm. Oh yes.
Every congregation should have it.
Mm.
Because if you want to pull a crowd, you don't do a crusade.
Mm-hmm.
You just take that band around.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Hallelujah, praise the Lord.
Amen.
And people come. Actually, that band was supposed to be for soul winning.
Mm.
And when they go out, it is usually for warfare, to capture grounds in the city before they come back for the service.
Mm. Mm. Oh yes.
And people will follow them in big numbers to enter the church.
Amen. Amen. Ile bendi ya Salvation Army ilikuwa inafaa kuwa ndiyo inatangulia na kushika kufanya vita. Mzee wa wazee anasema kwamba anatumainia kabla hajaondoka katika dunia hii awe na bendi ile yenyewe ambayo badala ya crusade tukitembea town ni kama tunafanya maombezi ya kivita ambavyo watu watafuata, na hao watu hawataishia tu huko, wataingia kanisani na watahubiri.
Even in church, it will better our worship.
Hata kanisani itaboresha huduma yetu na ibada yetu.
Because the temple of David was full of trumpets and cymbals and everything.
Oh yes.
In fact, David was paying more money to sustain worshippers and instrumentalists than what we use today to just buy one speaker.
Daudi enzi zake katika lile hekalu alikuwa amewekeza pesa nyingi kwanza kwa vile vyombo ambavyo vinatumika, na hazina nyingi zilikuwa zinaenda kuwakuza wale wacheza vyombo hivyo. Kwa hivyo tunafaa kwamba tunawekeza mahali ambapo ni pasawa.
How many were they? 4,000.
Watu 4,000.
Musicians alone. Now, it's even a shame that our workers' meeting is not 4,000 people here.
Wanamuziki 4,000. Na ni aibu kwamba watendakazi hawafiki 4,000.
That is what the Bible says, in the end times, God shall restore the tabernacle of David.
Oh yes. Ndio maana.
Because we have to come to that place where we are known for great worship and great worship and great miracles, signs and wonders shall happen when we shall not depart from one another as we prosper in a little way, but we will be coming together to build up a big thing for the Lord.
Oh yes, ndio. Oh yes.
Amen. Hallelujah. And our congregations will have first, second, third, fourth services. Amen. Because they will not be enough. And this congregation you are building here, Elder Siboy, it will be just for the people of this side. You are going to have much more. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Haina interpretation. Huyu anabarikiwanga kwanza ndio interpret. Na huyo ndio interpreter mzuri. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Anasema kwamba Biblia inasema kwamba siku za mwisho Mungu atarejesha lile hekalu la Daudi. Ndio maana kwa nini?
Acts 15.
Kwa sababu ile hekalu ya Daudi ilikuwa inafanya kazi nyingi ya sifa na ibada, which God requires, ambacho Mungu anahitaji. Kwa hivyo tunanuia kufikia mahali pale, tukuze ibada kwa Mungu, ambapo hatutang'ang'ana kufanya miujiza, hatutatafuta miujiza, kwa sababu unapomsifu Mungu hushuka, na anaposhuka anatenda afanyavyo.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Genesis 24:33. And there was set meat or food before him to eat. But he said, I will not eat until I have told my errand. And he said, speak on.
Katika
In other words, Eliezer, after he found the girl for his boss, and after he went and was welcomed in that house, what the people in that house did, they brought a lot of food for celebration. They brought a lot of things for Eliezer to eat and drink and celebrate. But Eliezer said, no, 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 hold, hold, hold. I am on a mission. And until I tell you my mission, until I tell you what I've been sent to do, he said, I tell you my errand.
Katika Mwanzo hiyo 24, 23.
Oh, Jesus Christ. Errand. You know, he said, ni mimi ni mtumwa.
Oh yes.
Nimetumwa. Na nimekuja kwanza hamtanipa chakula mpaka niwaeleze nimetumwa kufanya nini.
Oh yes. Oh yes.
Maana chakula sio cha muhimu kushinda mission ambayo nimepewa.
It is the mission.
Na wengine tukiangukia kitu basi tumeachana na mambo ya Mungu.
Oh yes. Oh yes. Wangapi wetu tumeangukia chakula?
Interpret, ongea. Tuko wahubiri wawili hapa, ongea.
Eliasa alipofika pale wakampatia vyakula.
Yes.
Na alipopewa vyakula akasema, ngoja, hapana, sitakula mpaka nitimize hoja ambayo imenileta hapa. Sitakula mpaka nikamilishe kile ambacho nimetumwa kuleta. Wangapi wetu tunakula kwanza?
You know, there's a day God told Gideon, these people are too many.
Oh yes. Kuna siku ambayo Mungu alimwambia Gideoni, hao watu ni wengi.
But then God told Gideon, bring them to the river.
Na Mungu akamwambia,
I'm going to test them for you.
mlete hapa mtoni, nitajaribu.
I'm going to test them for you.
Nitawajaribu kwa ajili yako.
So Gideon took all the soldiers to the river.
Gideoni akawapeleka wanajeshi wote mtoni.
Now, because they were so thirsty,
Na kwa sababu walikuwa na kiu sana,
those soldiers saw the water, spring waters and beautiful water.
wale wa majeshi walipoona maji safi,
Most of them, they went down and held like this and began drinking the water just from their mouth, from the river to their mouth.
wengi walianguka chini, wakaanza kuweka vinywa vyao kwa maji wakinywa.
From the river to their mouth.
Kutoka mtoni wameweka kila kitu chini, wanakunywa.
Now they are here.
Wameinama uso chini, maji kama mbwa.
So God told Gideon, now this is what you will do.
Mungu akamwambia Gideon, hivi ndivyo utafanya.
Those who have gone down there like cows to drink like cows,
Wale wameenda kwa miguu minne kwenda chini kama ng'ombe, warudi nyumbani.
let them go home. Get hold of these ones that are going to take a little and drink while
Chukua wale ambao kwa mkono mmoja,
they are aware of what is going on in the environment of being soldiers.
Chukua wale ambao wamechukua maji kwa mkono mmoja, wanakunywa huku wakiangalia mazingira iko namna gani.
Amen. But those who drink like dogs down there,
Wale ambao wamekunywa kama mbwa huko chini, nyumbani,
home, because these are people that represent this group that you are pursuing the Lord.
nyumbani, kwa sababu
You are serious with God. You are serious with God. But when you get your wife, you stop serving. When you get some little money, you stop serving. When you get a little of this, you stop serving. When you get, ni wale wakikuta maji.
wanaangukia.
Yes? Hello, praise the Lord. Wanasahau maadui pia wanakujanga.
Yeah. Oh yes.
Hello, praise the Lord.
Amen.
So wengi tuliwaacha hapa. Unajua deacon wa Chrisco akienda kwa ministry ingine atakuwa bishop,
It's true.
na watakupatia nyumba na pikipiki. Na kama wewe ni mtu wa kukunwa na mdomo kutoka kwa mtu, wewe tutakupoteza. Eh? Si ndio? Kamshahara kako. Ndio mwingine aliniambia, I'm going to serve the Lord in that ministry, just the same way I was serving here.
Tamtumikia Mungu jinsi ambavyo nilikuwa natumika.
Mtu wa kuenda bwana hana dawa.
Mungu atusaidie.
In fact, mimi nashangaga na Wakristo hawakuwaki kiroho mpaka siku wamefika mahali pa kwenda. Ndio unasikia anasema Mungu ananionyesha niende. Na hajawahi onyeshwa hata panya kwa kanisa. Lakini siku akitaka kwenda, siku akitaka kuacha the wife, atasema amenyamba. Na mke wake amekuwa kinyamba all through. Amen.
Amen.
So when some brethren become too spiritual, I begin praying for them because ninaona huyu yuko karibu kwenda. Maana akikwambia Bwana amenionyesha huyu hapa sio mke wangu, mke wangu yuko mahali kwingine. Siku hizi ameanza kuonyeshwa, na alikuwaga hapa haonyeshwi kitu. Mbona mnakuwaga kiroho hivi mkitaka kutoka? Sio nyinyi, nyinyi mlitoka mbinguni jana. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Unatafutia mke wako sababu ndogo ndogo. Amen. Hallelujah. Lakini sana ni ile kukua kiroho. Ukianza kuona mtu anaonyeshwa na amekuwa kawaida haonyeshwake.
Ni hatua ya kwanza ya
Hey, ujue hiki kiroho kimekuja. Hey, jipange.
Ni cha kuondoka.
Amen. Prepare your heart. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Naye Mungu alinisaidia.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa naugua mpaka nakuwa na vidonda ya tumbo. Hati mtu mmoja ameenda. Siku hizi ninakula na kulala, maana mtu wa kwenda ni wa kwenda, hata ufanyeje. Amen. Hallelujah. Lakini kama mbingu ni moja, tutakutana. Be aware of lesser rewards that may hinder the ultimate one you are pursuing. Do not compromise the fulfilling ultimate by settling for the satisfying immediate. Hallelujah. Praise the Wewe utafsiri watu tena, naona umebarikiwa zaidi.
Oh yes.
Amen.
Utahadhari kwa yale maneno ambaye yanakuja matamu matamu, kwa sababu yanapokuja nia yake huwa sio sana kuwanufaisha wengine, ni kujitafutia. Wacha Mungu atusaidie Wakati imefika mahali pale ili tunufaike pamoja na kazi ya Mungu.
From verse 20, from verse 34 to 49, Eliezer began to explain the vision and the mission of why he was there.
Kwanza. Oh yes. 34 hadi 49 Eliasa anaanza kueleza hatima yake ama ujumbe wake na mwito wake, anakusudia nini anapokuja.
He talked about his master Abraham
Anazungumza kuhusu bwana wake Ibrahimu
and how Abraham worships the true God
na jinsi ambavyo Ibrahimu anamwabudu Mungu wa kweli, na jinsi ambavyo Mungu amembariki Abrahamu na dhahabu na fedha na vitu vingi.
and how God has blessed Abraham with silver and gold and many things. This is a worker who knows what is supposed to propagate.
Oh yes.
Hallelujah.
Huyu ni mtumwa ambaye anajua ni nini anafaa kutetea.
And so he says, and this is what happens to Abraham, and this is what he married Sarah. Sarah gave him a son called Isaac, and now as I'm speaking, Sarah is dead, but I was sent here to look for a wife for Isaac, my boss's son, and that's why I am here.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
And this is how I did it.
Amen.
He gave them how he did it.
Oh yes.
I prayed to God at the well. And I told God, whoever comes to give me water to drink and to water my camels, this will be the girl you are choosing for my master's son.
Oh yes.
And because God has prospered my mission,
Oh yes.
hallelujah. I wish we had workers that can write in black and white what we are supposed to do in choir,
Yes.
what we are supposed to do in intercession, what we are supposed to do in what? Wewe mnaitwaje nyinyi wenye umekaa hapo? Usikae tu na ujui jina yenu.
Elieza anaanza kwa kutoa ushuhuda kuhusu Abrahamu. Anasema Abrahamu bwana wangu alikuwa na mke ambaye anaitwa Sara, na wamezaa mwana mmoja ambaye anaitwa Isaka. Na tunapozungumza Sara amefariki, na bwana wangu amenituma kumtafutia mke ambaye atampata kumliwaza wakati wa badala ya mama yake. Kwa hivyo anaeleza yale yote ambaye alipewa na bwana wake, na anaeleza pia jinsi ambavyo aliomba pale kisimani alipokuwa anatarajia. Alisema laiti Mungu angeleta binti ambaye atanipatia maji na atawanywesha ngamia. Na anawaeleza jinsi ambavyo Mungu alifanikisha.
So now, at the end of the day, he's telling Laban and his father and everybody there, please give me the girl, I go with her. Remember, he has not yet eaten. Eh? Haukumaliza. Si umalize basi, unangoja nini hapo?
Dadi alisema laiti angalipata watendakazi ambao ni waaminifu, ambao wataeleza jinsi ambavyo mwanzilishi wa kazi hii alipewa maono, na maono haya akayapeleka akalete kwetu, na alipolete kwetu atapeleka kwa idara yake.
Yes. Aha. Yes. Aha. Aha. Yes.
Wapi mwanakwaya ambaye ataandikisha kwamba tunafaa kufuata hivi na hivi? Wapi waelekezaji wageni ambao watasimama kwa ule mwito ambao wao walipewa na mwanzilishi? Na tutakuwa na kazi ambayo ni ile ile ya kwanza.
Yani, exactly. Yani, mtu mwenye anajua vision ya Kristo.
Oh yes.
Mtu mwenye anajua why did Apostle Das come to Kenya?
Ya, mwenye anajua kwa nini Mtume Das alikuja Kenya.
Amen. Hallelujah. By the way, did you know that Apostle Das was not coming to Kenya to begin any church?
Je, mlijua kwamba Apostle Das hakuja kuanzisha kanisa hapa Kenya?
And if your answer is yes, How in your village are you working with other pastors?
Na kama jawabu lako ni ndio, wewe kanisa lako unafanyaje kazi na wachungaji wengine?
Mchungaji wengine mjini. Usijifanye wewe ni fivefold ministry. Utake wale wanakuhitaji.
Naam, wale wanakuhitaji. Sijui wale wanatuhitaji.
Yes.
They need us more than we need them.
You know, sometimes you go to a church and the Holy Communion is a united bread and a Fanta. Or you go to a church and you are the main speaker, you are not the main microphone. But this is how the ladies bring you soda.
Sure.
This way. Amen. And if there is no opener, they will open with their teeth. Now here in Chrisco, I have seen, if they even don't have a tray, they may not serve you that soda.
Kama hata hawana sinia, hawatakubali, hawatakuletea ile soda.
Hello, praise the Lord.
Amen.
Anyway, we don't have time for all these things, but this is what Laban and Bethuel told, answered and said, verse 50 to 51. The thing proceeds from the Lord, and we cannot speak unto thee bad or good. Behold, Rebekah is before you. Take her and go, and let her be your master's son's wife, as the Lord has spoken.
Oh yes.
And it didn't stop there. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. It didn't stop there. Amen. Even so, in verse 56, he said, don't hinder me. Seeing the Lord has prospered my way, send me away.
Oh yes. Oh yes.
I go to my master.
Amen. Amen.
Hallelujah. Praise the Lord. Do we have a focused worker here?
Je, tuko na mtendakazi ambaye anamaanisha na analenga?
Niulize wewe, tangu uingie Kristo ukakuwa committed, ni kitu gani unaona Mungu alikuleta ufanye?
Oh yes. Hilo ni swali.
Maana lazima kuwe na mchango wako. Lazima Mungu alikusudia akikuleta kwetu uwe chombo fulani cha kusaidia katika kazi yake.
Oh yes. Oh yes. You have your part.
Ni gani? Gani? Unaanza kukuwa na mvi kama mimi. Ni gani? What uniqueness did I bring
Je, ulileta tofauti gani?
in this great work of Apostle Dash?
Je, ulileta kitu gani special kutoka kwa mtume?
Am I just another member?
Je, mimi ni mshirika tu yule mwingine?
Look at this man, how he is committed.
Angalia huyu jinsi ambavyo amejitoa.
He's a worker and a half.
Yeye ni mtendakazi moja na nusu, mwaminifu.
Even those guys wanted to stay with Rebecca for 10 days. He said, kuna 10 days is too much.
Yeah. Hata wale jamaa walisema wacha tukae angalau siku 10, akasema hapana.
Amen, hallelujah, praise the Lord. Wangapi wamesema 10 days ni ngumu kumaliza hii mjengo hapa? Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, hallelujah.
Amen.
Mimi nawapa changamoto nyinyi watu.
Yes.
Enda ufikirie sana.
Yes.
Kwa nini uwe in a great work like this? Na mchango wako ni gani? Na unabeba injili gani? Uende kuambia watu. Angalia huyu amewapatia injili, amewatwanga na injili mpaka wamempa demu aende naye
Oh yes. Yes. Imagine.
bila kukatia demu. Unapewa. Hello, praise the Lord.
Na ni mtu.
And Rebecca also was a worker. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We can talk about this work until tomorrow.
Tunaweza zungumzia kuhusu kazi hii hadi kesho.
But we don't want to waste time here. Amen.
Amen.
Do not entertain unnecessary delays from people. There will be those things that will stand on your way to hinder and cut your joy short. There could be man-made obstacles and not necessarily demonic. There could be institutional, organizational, or environmental obstacles. You know, sometimes you want to do something somewhere and people tell you it has never been done. Here we don't do it. Here you have to get permission from the headquarters. Let me tell you, as a worker, I am the headquarters.
Amen. Amen. Kuna vipingamizi ama vizuizi ambavyo watu wanaleta. Usijaribu kusitiri wala kusikia, kwa sababu kuna pingamizi kutoka kwa mazingira, kutoka kwa idara mbalimbali, kutoka kwa watu binafsi. Hata unapoanzisha kitu wanasema hii hatujaona hapa, hii ni geni. Wapi? Wacha tuulize wasimamizi wakubwa wako wapi? Hapana, niulize mimi, makao makuu ni mimi.
Wacha niwaambie, kwa sababu mimi nilikuwa usher wale wa mwanzo mwanzo wa Kristo.
Oh yes.
Tuko na kitu inaitwa 20 B's of ushering. Wangapi wameiona kama ushers? Amen. Okay, asante. Ni hawa wazee wazee, nyinyi vijana bado. Basi mtafutie hiyo 20 B's. Lakini hata hiyo 20 B's nataka kuhakikishia kwamba 20 B's ilipitwa na wakati zamani.
20 B's.
Kwa sababu wakati apostle alikuwa anaandika 20 B's of ushering, kulikuwa hakuna magari Chrisco. Siku hizi naenda kwa makanisa, watoto wanaandika gari yangu 1 + 1 = 2 na jiwe. Which means we have now outlived that one. Now we have to train our ushers to take care of people's vehicle, because if we don't, we will not get members who have Range Rovers.
Oh, yes.
And when they are supposed to spray their vehicle, it's over 100,000 shillings per spray. Hutawapata, afadhali waende kwingine kuliko nyinyi. So sasa tutaanza kutrain ushers kuanzia kule njia ya kule, waonyeshe watu vile watapaka magari na magari ya watu yachungwe.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So you can see we actually outlive sometimes some of these things.
Unaweza kuona basi Kuna mambo mengine yamepitwa na wakati, lakini tunafaa kujishasha, kujituma tena kulingana na vile zile baraka ambazo Mungu ametupatia.
But now there are some which are still good. For example, stand up on your feet. Amen. You are supposed to be ushering with a Bible in your hand.
Now, not with a phone.
You don't have it. Not with a phone. Amen. Hallelujah. And you are supposed to have something to show that you are an usher. Not a pickpocket. Don't run away. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And then you are supposed to have prayed for half an hour before you came to usher.
Oh yes.
And an usher is the first one to come to church and the last one to leave the church.
Mm.
Are you getting me? All these things are there.
Tuko kwa vitu hivi vyote viko.
Amen. Praise the Lord. I am keti chini. Warm your seat. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Are we together?
Amen. Tuko pamoja.
So all these things are there.
Vitu vyote viko.
And we are supposed to know them. In fact, we are believing God. We shall have a group of ushers there who, when they greet people, their sicknesses will go.
Oh yes, tunaamini Mungu kwamba waelekezaji wageni watakaokuja ama watakaoinuka ni wale ambao watashughulikia magonjwa ya watu mlangoni.
In fact, the Of Apostle does, don't lead any meeting before you have prayed up for over half an hour.
Oh yes, usiongoze ibada ama mkutano wowote kabla hujaomba zaidi ya nusu saa.
Amen. Praise the Lord. Ndio sababu naona worship leader ametoka kule, ametoka, alafu anasimamisha wimbo, anaanza kutukana watu. Mnajua kuna watu mochari na nyinyi hamuimbi. Ni upako hauna. Ukiimbisha na upako watu wataitika.
Amen.
Lakini kama umetokana hivyo hivyo kutukanana na mume wako bibi bibi, alafu unakuja hapo unatuambia nini? Unatuambia mambo ya mochari na unafaa uongoze ibada. Hello, praise the Lord. May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
Let's be focused, man.
Na tuwe watu wa kweli.
I wish I would go on and on. Those vision you are showing, they are here. Amen. Let's even know the vision of Christo offered. Is it there? Amen.
Wacha tujue hata maono ya Kristo ni nini.
Hallelujah. Tupitishe hapo, tupitishe tu kwa vision tumalize. Amen. 1, 2, 3, unaziona? Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Aha. Majoring.
Measuring in intercession following New Testament pattern. That one we should see it. Na kuna wiki ya kuomba na kufunga na inamalizwanga na Solemn Assembly.
Na.
Kama hakuna mrudi. Na kama hakuna Solemn Assembly, kesha.
Yeah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Number 2, raising up able ministries who are destined to reach nations of the world with the word of. So where you are seated, you are not supposed to be nilikuwa nataka kugonga huyu pastor hapa.
Mahali umeketi.
Amen. You are not supposed to be a silly person. Amen.
Ehe.
Hallelujah. Praise the Lord. And otherwise, if you stay there, it will be silly of silly.
Amen.
Amen. You are supposed to be a wise boy. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah. We are raising international ministers in Christ.
Tunawainua watumishi wa kimataifa.
So, think outside the box.
Kwa hivyo fikiria nje.
Hata kama ni pharmaceuticals, hebu tuone vile zitafika hata Kongo.
Hata kama ni madawa zifike nje.
Si ndio? Amen. Because one day Apostle prayed that Christo people will be scattering away, doing business, and that's how the work will go.
Naam, kwa sababu siku moja.
And wherever Coca-Cola has gone, Christo must reach there.
Amen.
So, wewe hauko hapa ukitengenezwa ati ukuwe mtu wa local. Ndo sababu hatuongeagi vernacular kwa makanisa yetu.
Yeah. Naam. Hatuzungumzi lugha ya nyumbani.
Na usikuage yule mshirika anatafutaga kujua kabila ya mke wangu alafu anakuja kumuongelesha ongelesha kilugha.
Sisi ni wa kimataifa.
Ukome hiyo, sitaki kusikia. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Tulikaa Migori na sisi ni watu wa huko na hatukuongea lugha ya huko.
Yeah. Yeah.
Patricia anasema uongo, huyu mama anaongeaga. Unamuongelesha kikwenu anakujibu Kiswahili. Maana hivyo ndio tulitrainiwa to raise people, bring balance, fight tribalism.
Yeah.
We will only fight it when we can finish it in church.
Amen. Ukabila tunapigana nayo tukimaliza hapa kwanza kanisani.
Kanisani. Sasa nyinyi muko na mtu wa kabila ingine na mnaongea lugha yenu wawili, yeye hajui mnasema nini.
Sawa.
Unasema hapendi. Alkalei? Hello. Hello, praise the Lord. We have to live to heal this land proper, and there is no time Kenya is so divided like now. If you don't know, I want to tell you now as I'm speaking.
Na ni lazima
It is a recipe for trouble in Kenya.
Ni lazima tuiponye nchi hii.
Na kama hujajua kama kuna wakati ambapo Kenya imegawanyika kwa kikabila ni sasa.
Yeah.
Kwa hivyo ni lazima tuamke.
Wa mlima wanavuta mlima usiguswe, wa Western wanasema tushikane, Wakando wanasema basi sisi hatujawahi kuwa kwa serikali, wacha tuingize kichwa.
Mlembe.
Alafu hapa tena kanisani mnagonga kikwenu na mimi niko hapo. How will we heal?
Tutaponaje?
Lazima ushindaniwe wewe kwanza ndio uponye nchi.
Oh yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeenda wapi? Majoring in teaching and preaching of the word of God, Bible, ministering to other churches. Kama uende other churches, amen, hallelujah, ni wewe mwenyewe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hii itakuondolea tamaa ya kuendaga kutaka kuhamia church nyingine. Unafaa uende huko kama mhuduma.
Yeah.
Mimi naendaga na ninarudi na ninakuwekea kwa Facebook.
Yes. Na ni kweli.
So hakuna mtu ananinunua. Kama wewe sema amen utikise kichwa. Okay, amen. Twende ruka, twende tano. Majoring on the subject of revival.
Yeah.
Majoring in the New Testament church planting.
Kujumuisha kupanda makanisa ya
Revival hata sina haja ya kusema, hiyo ni simu yangu. Amen. Revival hata sina haja ya kusema. Amen. Then majoring New Testament church planting, mumeplant ngapi? Amen. Hata nyinyi watu wa Bomet, mwaka huu msipoingia Silibwet, msipoingia Bomet, mtakula viboko mbili mbili. Nitakuja December. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. You can't capture the demon, the small demons, and leave the bigger demon.
Amen. The Sabbath. That is true.
Amen.
Huwezi kushika yule pepo mdogo na uache kubwa.
Na sio ati Bomet hakuna kazi, imekuwa lakini haijasonga.
Naam.
Situkubaliane tuseme ukweli. Amen, namna gani? Amen. Hallelujah, praise the Lord. Then number 7, implementing projects.
Amen.
That's where I have a problem with our churches.
Kuanzisha miradi.
Amen.
Niko na shida na makanisa yetu.
Hebu tufanye hivi. Let me do this today.
Wacha nifanye hivi leo.
One time I took names of people. I wanted us to have a team to do some development in Nyabokeki. But can't we have even a presbyter who can pick up that burden? Or one of you, and see what we can come up with.
Tuwe na mzee wa wazee ama mmoja wenu ashike maono haya na kukimbia nayo.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Tukutane tuwe tunaangalia tutafanya nini ili tuzalishe hata pesa za kutosha katika area hii, tufanye vitu za ajabu ajabu, maana hakuna injili itaenda mahali bila hela.
Oh yes. Oh yes.
Ndio sababu nakuta pasta anapimiwa hewa, ile pesa kidogo inaingia, ndo wazee wanaifungia hapo. Tafuteni yenu, hii ni mimi nimehubiri. Unanikausha nini? Amen. Hallelujah, praise the Lord. Wananifungia, wananikazia hii ati umekula mingi, umekula mingi nini? Si mimi ndio nahubiri hata hapa.
That is true.
Ni vile nyinyi hamna miradi.
Yes.
Mungekuwa na miradi hata mungenikulisha mingi.
Yeah. Mm.
Mpaka they have even begun taking love offering and putting it in the bank account. And the way I know, love offering is supposed to be given to pastors.
Yes.
They have brought a cow in the church and I don't know it belongs to who. They may plan to sell it. Put the money in the account. Ukileta ng'ombe inafaa ichukuliwe na pastor,
Mm-hmm.
kuhani, na sio wewe unampa conditions. Lakini mnafanya hivyo kwa sababu hakuna kitu mmefanya ya kuraise pesa. Ndio mnang'ang'ania hii yangu yenye nimehubiri na watu wakatoa fungu la 10 na fungu la 3.
Unanipimia hewa. We najua unatengenezwa mzuri vile umenona. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And you know, sincerely, I'm speaking here from the bottom of my mind. Let's implement projects.
Projects.
Let's see somehow. Kama saa hii. Yeah, and support church projects. Kama mama ametengeneza sijui baby whatever. Hata saa hii president anataka mashini ya chapati milioni 1. Si wazee mshikane, muunde hii mashini. Unacheka, I'm speaking a point. It is there. You'll go Google after here. There is a brother in Zimbabwe, he's called Maxwell Chikumbuso. Maxwell Chikumbuso, God has helped him make a discovery yenye imefanya hata wazungu wameshangaa. Maana inatengeneza gari yenye haitumii mafuta ama stima. Ina collect radio frequencies na kutumia. So ukinunua hiyo gari ni kuenda unaenda, hakuna mafuta utaweka. Na wanatafuta kumuua. Tayari walishaua partner mwenzake. Na hiyo gari ukifika nayo nyumbani, it will power everything in that home without using a single cent for fuel or electricity. That's where we are. That's what God is doing.
Yes.
Hata hii mashine ya chapati tunaziipata. I'm just giving you examples of many things that wazee can be coming together and think about how do we generate money.
Yes.
But you don't just wait also for tithes and offerings.
Yes. Mm-hmm.
Mpaka mnachukua mpaka love offering. Thanksgiving offering ni ya pastor.
Oh, yes. That's true.
Sio elder anatankiwa. Cheka, lakini mimi nakuambia ukweli. Amen. Hallelujah. Sio wewe wanakuthank. They are thanking God. And who is the representative of God? Yes. So you don't take the thanksgiving offering and bank it. Ni kuishiwa na ideas. Anzeni hata kuuza chapati baada ya ibada. Naona mimi sitaki kusumbua watu, na kitabu ninauza na usitoke hapa hujaichukua, ni 500 by force by fire. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Kwa sababu sitaki kusumbua mtu hata mimi. Amen. Ndio ukiona nina suti mpya unasema ni tithe yako. Hiyo hata sioni, inawekwa bank pupu na kufuli. Hata wawezi toa siku moja waseme hii ni dressing allowance. Chukua hii once per year, enda tafuta suti moja.
Hope we are getting something.
Unanisikia? Msiniwache nihubiri mpaka kiatu yangu ikuwe na angle theta. Unajua angle theta?